Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaanza kuelezana fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Fatiha pamoja na faida zake ambazo zinapatikana katika Suratul Fatiha. Insha Allah leo tunaanza Suratul Fatiha na tutaendelea kutoa darasa hizi faida sura baada ya sura mpaka tukimaliza msahafu wote pamoja na juzu amma. Kwa insha Allah sura moja moja katika sura 114 tutazisoma pamoja na faida zake pamoja na fadhila zake. Leo tunaingia katika Suratul Fatiha, faida yake ni ipi? Anasema man akhadha min ma'ul matar wa qaraa alayhi Suratul Fatiha 7 marrat thumma sharibahu ala riqi. Mtume anasema mtu yoyote atakayechukua maji ya mvua kisha maji yale akayasomea Suratul Fatiha mara 17, kisha maji yale akanywa mtu ambaye anaumwa na maradhi, fa inna Allaha yushfa almaradha kulla alladhi fi jismuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponesha mtu huyo maradhi yote yaliyokuwemo katika mwili wake. Suratul Fatiha maajabu yake ni hayo. Ukichukua maji ya mvua kisha yale maji ya mvua ukasomea bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, mpaka mwisho. Suratul Fatiha ukiisoma mara 17 katika maji yale ya mvua, kisha maji yale ukanywa asubuhi mapema kabla ya kula chochote, ukawa unakunywa maji yale, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi yako yote yaliyokuwa katika mwili wako utapona. Na yale maji utakuwa unakunywa kikombe cha chai kile asubuhi kimoja, mchana kimoja na usiku kimoja, kwa muda wa siku 7. Kwa maji ya mvua utasomea Suratul Fatiha mara 17, kisha yale maji yake yale kila siku wakati wa asubuhi utakuwa unakunywa kikombe kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja usiku. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi yako yote yatapona kupitia Suratul Fatiha na kupitia maji hayo ambayo yamesomewa hiyo Suratul Fatiha. Inshallah fanya hivyo na mfanyie mgonjwa ambaye unamuona anasumbuliwa na maradhi na ashangaika sana lakini hajapona. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kafanya hivyo. Hii ndiyo faida ambayo inapatikana katika Suratul Fatiha. Insha Allah kheri, tutakuja kuendelea faida ya pili ambayo inapatikana katika Suratul Nas. Tumeanza Fatiha, tunakuja katika Suratul Nas mpaka msahafu wote tutaumaliza na faida zake insha Allah. Tunafundisha kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane tena katika sura inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.